Karibuni tukapate kumsifu na kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Wapi makofi ya shukurani kwa ajili ya wema wake na fadhili zake? Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Makofi na vigelegele na shangwe. Hey. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Inua, inua Yesu, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, tumebadilishwa twafanana naye. Oh, tumebadilishwa twafanana naye. Oh, tumebadilishwa twafanana naye. Oh, umebadilishwa.
Hallelujah.
Basi ikiwa Mungu ni baba na hakemei, sisi ni wanawe, mbona wewe humu una shaka?
That is it. So if God is a father and he doesn't upbraid, we are his family. Why should you be here perplexed?
Uliye hapa, uliye nje, kote duniani usiwe na shaka.
For you here and outside there all over the world, don't be perplexed.
Mbona waomba una shaka?
Why do you pray perplexed?
Haleluya! Kwa sababu umechelewa kufikia mema unayoyatafuta.
Hallelujah. Because you're led to receive good things you are seeking for.
Mungu anasema hakemei, maana wewe ni mwana wa Mungu, anakuwazia mema, uwe na tumaini.
God says he doesn't upbraid. Because you are the child of God. He is thinking good upon you, that you have hope.
Lakini ukiona kuna kukemewa, aliye na hakika na Mungu anatulia.
But now, when you see you're being rebuked, one who is certain with God, he'll settle down.
Haleluya!
Hallelujah.
Anatulia, anatulia,
He'll settle down. He'll settle down.
maana anaamini yote.
Because he believes in both sides.
Anaamini kuna kukemewa mbele za Mungu iwapo nimeenda kando na Mungu.
He believes there's being rebuked before God if I go contrary from the word of God.
Kwa hiyo hata hajapochelewa mema, utamuona akihangaika huku na huku.
So however late he'll be to good things, you won't see him wandering around.
Anatulia, anatafuta.
He'll settle and seek around.
Kukemewa huku kumekuja kutoka wapi?
Where does the rebuke come from?
Je, ni jaribu au Mungu anataka nirudi kwa njia yake?
Is it a temptation? Or God wants to bring me back to his track?
Utamuona ametulia.
You'll see him settled.
Na kutulia kule atakakotulia, Mungu atamrudi.
And the settlement he'll have, God will return unto him.
Kesho utamuona amevuka.
Tomorrow you'll see him crossing over.
Kesho utamuona amevuka.
Tomorrow you'll see him crossing over.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utamuona amevuka.
Tomorrow you'll see him crossing over.
Maana aaminie hana haraka.
Because one believing doesn't make haste.
Hana haraka.
He doesn't make haste.
Hana haraka.
He doesn't make haste.
Aliye na hakika, aliye na kana Mungu, hana haraka.
One is certain. One is certain with the word of God. He doesn't make haste.
Hana haraka.
He doesn't make haste.
Hana haraka.
He doesn't make haste.
Hana haraka.
He doesn't make haste.
Na hashiriki dhambi.
And he doesn't partake in sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ana hakika dhambi inaua.
Because it's certain sin kills.
Inaua mwili na roho pia.
It kills the body and the spirit too.
Ana hofu ya Mungu.
He has the fear of God in him.
Anakujali.
He's caring around.
Anatumikia Mungu wakati wa vingi,
He is serving God at a time of plenty.
hata wakati wa vichache utamkuta yuko pale pale.
Even at a time of deficiency, he still be serving.
Alikuwa akitumikia Mungu na maelfu, sasa upungufu umekuja ni mamia.
He used to serve God with thousands. Now shortages have come hundreds.
Utamuona hata katika mamia yake yale yale, tena anatolea Mungu zaka hivyo.
He'll still be in the 100 shillings, still giving to God tithe all the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Hasemi hii ni kidogo hii, maana ana hakika na Mungu.
He doesn't say this is very small for me, because he's certain with God.
Anaamini kwa Mungu kuna kuwa na vingi, tena kuna kupungukiwa,
He believes to God there's having plenty and there's having little too.
kuna kulala njaa, tena kuna kushiba.
There's going without food, and again there's being filled.
Aliye na hakika anaamini yote.
One we certainly believe on both sides.
Kesho unamuona tena ameregeshwa vya kujaa tena.
Tomorrow you'll see him being restored again the double way.